Wagwan, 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 mtu wangu, welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu, Manu Reports, your number one young football reporter.
And this is Home Podcast, Homegrown Podcast.
Ground Home Ground Podcast. Na kaa tujui, but we are here to inform you more about ball.
Achana na ball. Tuko hapa kupeleka na mtaratara na mtaratara iko hivi.
Yeah. Mtaratara.
Over the weekend hakuja kuwa na Premier League matches, but
But kumekuwa na Mozzart Cup round of 16.
Yes.
And these are the results of Saturday. Denmark, this is not Denmark ya a country, but Denmark were smashed by Kariobangi Sharks at home by 3 goals to 1.
Bao mingi.
And Nairobi United won on penalties against KCB.
You can call Nairobi United the Giant Slayers.
The Nai Boys. The Nai Boys.
Yeah.
So they won by 6 goals to 5 on penalties.
Four.
But on 90 minutes ilisha 0-0.
Aha, nice. Wanajua kukaza.
Yeah, Bandari were beaten by Gor Mahia by 2 goals to nil.
Yeah, a one, 2-0. Oh, nani Alpha.
Alpha and guess who scored?
Omala Benson.
Omala is back. Na niliku nini kumention ukakataa kurepost, ni sawa tu.
Sasa nitafanya nini?
Zona repost.
Me, I'm not a partaker of such.
Oh. Okay, sawa basi, ni sawa.
Ni repost, man.
And on Sunday, the current league leaders, Kenya Police, won by 2 goals to nil against Kapenguria United.
Hey, yeah. Team Nejega hata sijui mbona wanawapiga timu kidogo bao kidogo hivyo.
Team ni but imagine kama alipigwa, also the team is not, haiko vibaya hiyo Kapenguria.
Nani Kapenguria?
Kama alipigwa 2-0 na nini?
No, you are a league leaders.
Si kuna wenye alikuwa anakula sita, ingine saba, ingine nne.
Nyinyi ni league leaders, boy. Wewe ni league leader.
Ah, but John, I'm telling you, like Kapenguria, like they look good. Kama like alafu ikifika hapa hapa.
Kufika hapo. Yeah, by the way, round off.
Yeah, and Bidco were beaten by Ulinzi Stars by 2 goals to nil.
Bidco tu ni mnyonge.
Watu wa Murima, Murang'a Seal won by 5 goals to 1 against Kibra Soccer.
Murang'a Seals. Oh yeah.
And nini Kariobangi, nini sorry, Kakamega Homeboyz.
Oh.
Abana Baingo.
Ndio hiyo, shika, shika.
Yeah? Ay, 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 ay. Umesikia Alan? Abana Baingo.
Umerehearse. Umerehearse the whole week.
They won by a goal to nil against Torebobe Shabana.
Tore Bobe.
Kwanza tuanzie hapo kwa Torebobe.
Hiyo ndio ilikuwa game ya mwisho.
Ndio ilikuwa game ya mwisho.
Tuanzie kwa Tore Bobe.
Tuanzie kwa Torebobe. How do you feel about that?
I am a disappointed fan because mimi napenda siku zote mimi nakwambia kama kuna ushindi na kama kuna timu ambazo zinapaswa kushinda ni hizi timu ziko na fan base kubwa.
Why? Yeah.
Juu huwezi, you can't tell me Kakamega Homeboyz, it has already won this cup sometimes back.
Yeah.
Celebrations ilikuwa ni ule msee wao wa mkiwa mmekaa hapa mjue vile nitafika Kakamega, ule KDF anaitangwa KDF, Kakamega Defense Forces.
Oh, the guy, yeah.
Yes, huyo.
Ule mwenye ulimu interview.
Sasa okay, na labda watu wengine 15, but if you compare Shabana fan base, in fact hata same hivi juu ya Shabana the team, do it for the fans.
Yeah.
Mafans wa Shabana wameshow support.
Kweli, kweli.
Shabana wana collect a million plus each and every week.
I mean, like one and a half.
Karibu imagine 1.5 M every week. So you give these fans what they deserve, a trophy.
Yeah.
Na this was a very good chance ya kuadvance na kuenda.
Yeah, at least, yeah.
Juu hii ligi nao si, hii ligi hata wewe unajua nani anaweza enda naye.
Ni nani? Acha, nilikuwa karibu nitoe mic yangu niku interview.
Uniwekee hapa. Tueleze kwa kinaga ubaga.
Who do you think will win this Premier League?
Si of course tunajua KC nini, Kenya Police iko hapo juu. Naitaki kuachilia.
I like see of course like
Gor Mahia is coming up very well na iko serious sana. So hizo timu mbili, one of them Gor ikilalisha, Kenya Police itabeba. Kenya Police ikislip kidogo hivi, Gor itaenda nayo. But Shabana chances zake za kutoa hizo timu mbili hapo juu si ni ngumu, but hapa kwa Mozzart inge hii Kakamega Homeboyz haikuwa iwa.
Ni ngumu sana. Yeah, so tuliona coach wa Shabana Peter Okidi.
Okidi, Peter Okidi, man like Okidi.
He was lamenting that there was poor officiating from the central referee.
Okidi aliongea ambayo unajua Okidi alisema aje? Huyu refa
I just wish Homeboyz well and I hope, I think wakishinda kikombe wata appoint same same referees kwenda nao nje.
aende nao. Aende na hawa players hadi huko Hiyo nini ya CAF. A make sure ana officiate hizo game zao za CAF. Ndio aendelee kuwabeba vile aliwabeba hivi. Juu ye ile kubebwa walibebwa, sababu kuna bao iliingia, by the way, ya Shabana, na ikasemekana ni kulikuwa na foul before that goal, of which niliona the replays. Mi nakataa.
You are like against the officiating of referee.
Mimi niko against hiyo decision. So referee pia alilalisha. Hiyo ilikuwa a game of high magnitude. Manze, kuwa macho, usi make mistakes, usi make mistakes kwa sababu kuna allegations.
Because alafu like naona hii ni tona.
Nitaona
Hapa ni game gongo uende home manze.
ni knockout.
Like muondokea mboka walai.
So imagine, this is what mafans wa Shabana were saying. Even I'll attach a clip for that.
Okay.
Wanasema sababu hii cup iliacha kuitwa FKF Cup, iko sponsored na Mozzart.
Mozzart.
So inaitwa Mozzart Cup.
Mozzart. Who are the current sponsors of
Kakamega Homeboyz, Kakamega Homeboyz wako sponsored na nani? Mozzart.
Mozzart?
So the fans wana claim that
There was nini,
kuna mambo ilichezwa hapo, one phone call, kwa sababu duru za guesswork, by the way, unconfirmed details, unverified information is saying that the fans, from the fans wanasema ya kwamba kulikuwa na manipulation to make Kakamega Homeboyz advance, and that's why they walinyimwa hiyo chance ya ku go to penalties, kwa sababu wangefunga hiyo bao na istand, the next thing was penalties ama watafute bao nyingine, na kwa sababu ilikuwa the dying minutes, the chances zilikuwa tu za penalty.
nduru za guesswork za mafans wa Shabana.
And yeah, na wanajitambua akina Darius, anaitwa Darius Musanga.
Musanga, yeah.
Wangefanya mambo akina Umuri na akina Michira Brian.
So like talking about Kakamega Homeboyz, we saw the appeal of Matasi.
Yeah. Na by the way, from the presser ya nani, Totoshi Manyula, alikuwa confident.
Yeah, but they, yeah, and I have that clip on what he said. I like the voice, the recording of him, because he was current at alikuwa he was called by Toldo at nini weekend warm up, nini nitwaje, Radio Jambo.
Oh.
Yeah, alipigiwa.
Uh-huh.
And I guess let me look. Let me. This is what he'd say.
Weka hapa.
Sikia chairman.
Nimesema tuko na magolikipa. Kuna Babu, hata yule alikuwa anacheza game FC yako. Tuko na Wakasala na tuko na Saimo.
These are the referees, the goalkeepers.
Okay. Na kwa hivyo mwenyewe ana train na timu tayari, yuko kwenye timu?
Matasi.
Unajua tayari kama tulipata oda ya na sisi, hiyo ni mchezaji wa Kakamega Homeboyz ako na kandarasi na Kakamega Homeboyz.
Ndio.
Yes, ako na kandarasi na Kakamega Homeboyz, ni mchezaji wa Kakamega Homeboyz.
Toto, mimi nadhani kipa wa pili na watatu na labda hata wanne, kocha ako na imani na wao.
Hatuna shida kwa hiyo. Hatuna shida kwa hiyo sababu kitambo cha hiyo Kakamega Homeboyz lazima ulikuwa mzuri.
Lakini kwa vile shirikisho kabla lijajibu hamtamchezesha mpaka mpate jibu kutoka kwa shirikisho.
Tunangoja jibu lao, sababu unajua pia wao walijishikisha handball kwa sababu walipeana walisuspend huyu jamaa bila kufuata procedure, walifuata video.
Oh.
Sasa hiyo suspension ya maana inatakiwa uite mchezaji wamuhoji, wasikie vile pia anasema, hawajai mpigia, hawajai muhoji, wakampatia suspension.
Okay.
So pia kwangu unaona mimi kama Shimanyula na Cleophas, ule CEO wa federation hatoshi.
Ndio. Okay. Toto.
Hatoshi kwa sababu wangefuata procedure vizuri, ili kitu ingekuwa vikubwa vile anafikiria. Hata wewe ukianza kufuata video vile mtu anafanya vitu inatengenezwa saa hizi, hata umeona juzi rais wa Kenya ameongea, amesema kwamba ile vitu Malala anafanya ni nzuri. Unaona iko yeye. So unaona juzi ama hujaona jana?
Tumeona.
Hata president wa US umeona akiongea akisifu vile watoto wa Butere Girls wanafanya. So uliona?
Shimanyula anapita
Lakini ile na video, lakini sawa, kazi ni yao,
Yes.
anabit around the corners.
wakati ni wao, wacha tungoje watasema nini.
Haya, asante sana chama.
So those are the words of Shimanyula.
Toto, the billionaire.
Toto. Yeah. So the guy aliulizwa akasema like ni Kakamega Homeboyz walienda kunini, walienda walipeleka hii kesi kwa koti. However, akasema ni Matasi mwenyewe because like FIFA hawapendangi like interaction of sports, of football and court. Wanatakanga like tumalizane hapo, like ishie hapo.
Na si kuna sports tribunal?
So that's the shida.
Mbona uliskip?
Like Alistahili apeleke kwa sports tribunal. Na but alipeleka kwa High Court ya Kenya, Kakamega. Kakamega kunakuwa na High Court, Alan.
Eh, kunayo.
Eh, ala. So yeah,
Msee, wewe. Wewe.
The guy and nani bedhe ametolewa kwa suspension ya nini, like the court has wametoa hiyo nini.
Yes, court kwanza
However, the FK are not in or agree, like they've not released a statement about it. So you have to wait and see about
Mi naona hapa kila mtu amebant. Na by kubant I mean the court na the federation. First things first, the federation ili move in so quick kujudge na kususpend Matasi, of which that was used against them in the court of law, na waka lose kwa sababu wa kufanya investigation.
Hata Toto amesema like even the FKF walibant.
Wali act very fast, na kwa vitu zingine you don't act so fast.
Lazima ukuwe na facts.
Hapo una act na emotions. Kuja na facts na ususpend mtu. By the way, mi kutoka tu hiyo siku alisuspendiwa nilisema huyu akipeleka kesi kotini, hata bila hata hiyo video, bila hata hizo claims, the fact that amekuwa suspended for 90 days for so and so, huyo atatoka kwa sababu the procedure hawana hata evidence ya kusema.
Like, and kuna msemo mwenye ananiambianga a video can be edited.
Video
Like weke sound nini zako, weke nini video zako nini no.
Msee, with this AI thing, in fact hata before AI, in Kenyan courts ni rare sana video itumike kama evidence.
Or believe in
Sana sana kwanza video kaa hiyo yenye ni kama ya kujificha, ni kama ya wizi. Video tu inakuanga huwa inaaminika kwa koti za Kenya, CCTV footages. Kwa sababu hiyo inakuanga hapo all through.
Yeah, that's true. Yeah, kweli.
Hakuna mtu alikuwa deliberate ati ana shoot hii for an expose.
Yeah.
CCTV inakuanga hapo kutake everything. But hizi msee, mi nikisema si mimi mtafanya nini? It is my word against yours.
Yeah.
Alafu ni mimi mna nini?
I'm not guilty until proven guilty.
Huyo si mimi. Huyo si mimi.
Yeah. So
Prove that it was me. So hapo hivyo sinaona Shimanyula ako na confidence. In fact hadi anasema ni aje president wa FKF bana anafaa kuresign.
yeah. But you feel like him being a candidate of nini of FKF wakati kulikuwa na hizo election, do you feel like he's trying to like he's lying on his side, like favoring like anapatiana like sunaona?
Anasema maybe kama angekuwa hapo angedo better. Of course, of course, of course.
Yes.
Of course, kwa sababu alikuwa anataka nini?
Alafu tunaona like anasema the federation hawajui kazi yao.
Yeah, sababu alikuwa na run for presidency as federation, akalose.
Yeah.
So na haku make peace nayo, hakukubali matokeo.
Anyway.
Alikuwa na feel, unajua ni ile umeika in a position that you feel that this should be me.
Yeah.
Hiyo ni very bad.
However, unfortunately, didn't happen.
That is a very bad feeling, yeah. Ikiwahi fika hapo ujua tu wewe ulishapotea.
So yeah, Turuke said Mlima and Murang'a Seal won 5 by 5 goals to 1 against Kibra Soccer and Division 1 Zone A team.
Kibra Soka inakaa hapo hata kufika hiyo state, hata kama ilinyoroshwa tano.
Yeah. That was the biggest win this on this match week in the round of 16.
5-0. Yeah.
Yeah. So and Bidco United, which is a FKF Premier League team, won again. They were beaten by Ulinzi, and they were beaten by 2 goals to nil.
Ulinzi, yeah. Ulinzi pia by the way, acha nikwambie, Ulinzi is an underdog. Ulinzi inaweza kuwa iperform poa pale hivyo kwa ligi, but labda they have focused on something.
And okay, Ulinzi mimi okay, najua hata hajalipa wachezaji. But they hajalipa wachezaji.
Ulinzi na injury yenye wako nayo.
Ulinzi
Ulinzi hajalipa ma civilians wachezaji, civilians players.
Oh, wamelipa.
au wajeshi ndio wamelipwa.
Aya, jeshi utakataa kulipa jeshi bro.
Eh, wanaweza kataa kuwalipa.
Eish.
Ukataa kulipa jeshi Alan?
Eh.
Hawawezi bana.
Wewe acha mchezo wewe.
Mtu umemtrain anaweza kupiga.
Hawezi kupiga.
Yeah, so they won against Bidco, and Kenya Police won by 2 goals to nil.
Hapo Kenya Police haikunifurahisha.
Against Kapenguria, and I was like, bro, sim smash hii kitu vizuri.
Piganisha hii, wewe ni league leader bana. Mi si expect team number.
However, we should also give credit to Kapenguria because walikaza manze.
Imagine walikaza poa. But wali lose though.
Yeah.
But the way pia Kapenguria, come to think of it, Kapenguria kuna ball inapigwa Kapenguria.
Kapenguria nao wanapiga ball.
Juu kuna timu inaitwa Saint what? Ile timu ya Kitale inaitangwa aje?
Anthony.
St Anthony. Si ni hapo tu Kapenguria.
Nini tonga nini Jobo?
St Anthony inajitanga hivyo?
Ni Alan.
Si Solidarity?
Anyway. Wait.
St Anthony ni Solidarity Boys wewe. Kakamega ni nini? Green Commandos.
Okay.
Solidarity Boys. Na Kapenguria ni environs za Kitale. Hiyo ni hiyo side ya Kapenguria Kitale huko kuna ball.
Kama ball.
Ball inapigwa poa sana.
Anyway, so to jump into Saturday, Gor Mahia won by 2 goals to nil against their title contenders Bandari. And Omala is back. He opened the scoring for Gor Mahia. And also Alpha scored.
Niliona sawa.
However, lower budget.
Low budget.
Jurgen Klopp was received a yellow card.
Jurgen Klopp Siku zote mi wanawaambia coach
Two matches, one yellow card, one red card.
one red card.
Yes, that ni dead.
So anataka kutengeneza stats zake za cards zikae poa.
Bana jo.
Mbona ninakosa cards ziko na mnipei why?
Why?
So Omala manze, big up yourself, congratulations for the man.
Yeah.
Unarudi back na unafunga bao ya kusaidia timu yako kufika mahali. It was a good gesture to Omala.
And do you feel Gor Mahia needed Omala?
Absolutely, absolutely.
Yeah.
Okay, kama Omala angekuwa hapo unadhani kuna mtu angefinish hivyo? Let's say for example Sharif alijaribiwa hapo, alishindwa kucapitalize mavitu. Omala amekuja hapa dakika sumni, lakini alijaribiwa hapo mbele juu.
Sharif is a winger, wewe. Sharif was playing nini, like Sharif ukimweka as a striker hata unajua hivyo.
Haya, apart from Omala kuna natural striker Gor wako nayo.
Ochieng has been injured.
Alifanya nini? Man, Gor Mahia needed Omala like forever.
Amekuwa injured.
In fact, Omala hata angeenda huko Aljaz. Ni wapi alikuwa?
Lebanon.
Lebanon.
Yeah.
Angeenda, angebaki sahi Gor ingekuwa invisible, ingekuwa on top of the table kwa sababu of his goal scoring nini capabilities.
Yeah.
But acha tuone, mlisema nyinyi, mlisema ati kama mtu hajacheza na Gor kuisha yeye.
Yeah, it's just true.
Acha tuone.
Ai, hadi nyinyi mna sijui kama wewe mwenyewe ulikataa kurepost.
A small win. Nilirepost man.
Okay, a small win against which team?
A small win.
Nyinyi si mlishinda kupiga Kakamega?
Kakamega ni wabaya, wajapigwa.
Lakini si you can compare Kakamega and Bandari.
Kakamega ni wabaya kuliko Bandari.
Nope. Nope. Nope.
Kwaenda
The league position. Okay.
ni sawa.
Hapo atazitoka, najua atazitoka hapo. Nairobi United won by 6 goals to 5 on penalties.
Another amazing.
Another and on 90 minutes, 90 minutes the match ended on a barren draw of 0-0. However, congratulations to coach Nicholas Muyoti. Ametoa timu mbili kubwa on penalties.
Na leta yeyote.
Tusker na KCB.
Unajua kutoa Tusker na KCB inamaanisha nini?
And going barren draw. Ile ya okay, ya pili ameenda barren draw, ile ya kwanza ilienda 1-1. You know? Like inamaanisha hata nyinyi mkifunga tunafunga.
Na msipofunga tufungi.
Kama mfungi hatufungi. However, the idea is ametoa timu mbili kubwa.
Na hiyo hata ni record.
In record manze. Also on top of it, hiyo team they are current on top of the league with 52 points. Wameacha APS Bomet with 3 points.
APS ilipigwa.
Walipigwa na Luanda. Wameacha Alan, by the way, makofi, mlipiga APS Bomet. Who have been on form.
Team unbeaten.
Yeah?
Hapo hivyo. Hapo Mumboha.
Yeah. So like walishinda after like they are currently on top of the league with 52 points.
Meaning chances zao za kuingia kwa ligi.
And putting in mind that they have not played one match.
Wako na one match in hand.
So wakiwin
Wanaacha number 2 na 6 points.
6 points.
Moja safi.
Wanaona hivi. Ngumwegze. Wanaona siku zote wanaona the FK Premier League.
Siku zote hawa ni watu wa Sakaja. Next time mimi nataka kuanza kuona Sakaja akiwa ametokea na jezi ya Nairobi.
Mimi sitaki France mimi.
Ni ukitokea na France we shall finish you hapa kwa hii pod.
I mean like lazima utashe, lazima.
Lazima tukumalize Sakaja, timu yako jio ni hiyo.
Unakujaje na France? Lazima Eh?
Naiboys ni wake. Si Nairobi United ni yake.
Nairobi United ni yake, yeah.
Timu yake inafanya poa na hata hawezi kuwa proud of his team avae jezi yao.
Okay, anyway. And
Manze hiyo team kwanza sijamalizana na Nairobi United. Nairobi United walindwe kwanza hao vijana.
Wasiguzwe.
By the way kuna umala mwingine huko.
And the guy scored a brace last weekend. Achana na hii ile ingine ya NSL alifunga brace, man.
Yeah. Na remember tukichambua NSL hiyo game week nilikwambia nani atafunga.
Omala.
So hiyo team imejipanga hata wanasaidia hadi national team ya under 20 na players. National team inakaa imelegea hivi, Nairobi United nawaambia chukueni hawa basi. Hata goalkeeper.
Yeah. However, kenye mi am happy about it is Nicholas Muyoti.
Muyoti bana mulidhani amezima.
The guy mlikuwa mna like huko Nairobi City Stars without that he was the problem.
Si
Like they thought he was the problem. However, ameenda Nairobi United aka take over na akienda huko alikuwa number wana fight for the top 3. However, saizi like Anjo wako hapo hivyo tumekaa hapo, yeah.
Wamesit comfortably.
Yeah.
Hao wako guaranteed kuingia Premier if things go the way they are going.
Yeah. So and Kariobangi Sharks won by 3 goals to 1 to Denmark. However, Denmark opened the scoring.
Walikuwa wamerusha mawe, wamerusha mawe kwa station.
Walikuwa bana.
Waacha wasikie hivyo Denmark.
Yeah, so at least saizi like 5 teams from the FKF Premier League, which is Kariobangi Sharks, Gor Mahia, Kenya Police, Ulinzi and Kakamega Homeboyz have qualified for the quarterfinals of
And one from the NSL. Mimi sasa I have my eyes.
NSL ni moja, NSL ni moja. And yeah, NSL ni moja.
I have my eyes on Nairobi United. I am nataka kuona wanapewa nani next. Nani anatolewa na Nairobi United.
Mi nataka kuona.
So me I want to imagine, look at this scenario. Nairobi United wabebe FKF. Hao ndio wataenda kuturepresent kwa CONCACAF.
So if they deserve it, they deserve it, manze.
Okay, sioni Nairobi United wako na ladies team. Hapo ndio watabantia kama Kakamega Homeboyz.
Hapo unafungua nini haraka haraka.
In fact wanafaa waanze kufikiria sahi juu unakumbuka Gor pia.
Waende Kayole Starlets. Waende Kayole Starlets.
Kayole Starlets wako na Kayole Stars. Okay, Kayole Stars si mbaya hivyo.
Waende nani? Waende nani? Waende nani? Tunaweza sema waende nani?
Nani? Wachukue Basata Vihiga Queens, hawana Vihiga Kings.
Change G, okay.
Sakaja fikiria haraka.
Like mimi nafikiria timu yenye iko within Nairobi.
Within Nairobi, I don't know.
Gaspa. Gaspa. Inaitwa Gaspa.
Gaspo.
Gaspo.
Yeah.
Gaspo, yeah, Gaspo.
Gaspo.
Yeah, waende hiyo.
Hawana machali.
Hawana machali by the way.
By the way, Sakaja juu ako na Kakiru.
Waende hiyo. Yeah.
Fika bei, fanya hiyo timu ikuwe Nairobi United Ladies. Sababu Kakamega Homeboyz ilikiliwa ramba when it came, wanafaa kuenda kucheza hizo ma knockout stages. By the way, are you mmejipanga aje? Mko na timu ya ladies? Hapana, mko na academy. Ni kama kwenda.
Wangekujia action.
Aya kaka nani Gor same.
Ghost walikuwa na madem.
Hiyo ndio ilifanya wakakuwa na mademu. Gor pia walirushwa nje, cheki.
Oh, okay. But that's good. Wacha wapate hizo mapressure. Yeah. So talking of Mozzart Bet, there's some matches that have not been played.
And that is what will make
And that's build up to FC Leopard bid 4. Nini nitoje? Bid for
inaitangwa kunini? Kuappeal.
Appeal, yeah, that's the word. They appeal for the hiyo game yenye walikuwa hiyo game yao na Mara Sugar.
Wali appeal. Mi nakwambia FC Leopards itashinda hii kesi rahisi.
So, okay, why?
Na hapa tutapigana sasa.
Why?
Kwa sababu utakangi kunisikia.
Si tupigane I don't you wengi utakai kunielewa.
Mimi na mimi utakangi kunielewa.
Ndio mjue like ni kama hata like you know ilikuwa ku appeal, mnge appeal hiyo day. Amko mnangoja nini pesa ya mashemeji.
Zi, sikiza, si wewe toka hapo na pesa ya masi. Ilikuwa hivi. Hii game ilikuwa abandoned, haikuisha. Si ndio?
Yeah.
The last time kulikuwa na game kama hii ili have kuchezwa hizo minutes, the remaining minutes. True or false?
Hapa mnaleta hooliganism.
True or false?
Hapa mnaleta hooliganism.
Hooliganism, si ndio? Si unasema hooliganism. Mse. What, hebu nipe picture ya kulienda aje ndio hii game ikakuwa abandoned.
Mimi nimekuambia in short.
Nani amepatiwa pena?
AFC Leopards wamepewa penalty.
Ehe, imereversiwa kwa nani?
Mbona imereversiwa?
Si because like
Kuna VAR.
Si linesman amesema hivyo. Then it was not a penalty?
Na what happened, what happened to referee is the final decision maker.
Like okay, so in short,
Mbona referee anapeana pena, ana change mind? Hiyo kitu ni provoking.
okay, ingekuwa basi hivi, there is no kusikue ball isikuwe na linesman.
Kulikuwa na offside.
Kazi ya linesman ni nini?
Kulikuwa na offside.
Kazi ya linesman ni nini?
Ni kusaidia nini?
Kusaidia referee na nini in short.
Z.
So unataka kuniambia referee akaweza sema ball imeenda huku na linesman ameona imeenda huku. Haizi msaidia hapo?
Ah, hiyo ni logic.
Si ndio ya sasa like unatumia everything hapo.
When it as compared to kupeana msee refa, by the time refa overturn penalty amepoint.
Done, done, okay, done, okay, done, done. Okay. Done. Nataka nisikize basi. Siku unajua VR. VR ikisema like referee alikuwa amesema si penalties, alafu VR waseme ni penalty.
Hawa wanakujanga na video evidence, detailed video evidence ya multiple angles.
Na si linesman wa nini?
Referee huyo linesman atupe detailed angles.
Linesman wa nini? Linesman ni kama tu ni nini?
Hiyo ni word tu, ni word.
Okay, so kwa hivyo hadi yeye kupatiana penalty ilikuwa word.
Kunaweza kuwa makosa lakini the referee's decision is final. Referee's decision is final.
Linesman kazi yake ni gani?
Linesman ni kuassist referee.
Ndio hiyo sasa amemuassist. Referee ameenda kuuliza opinion ya linesman.
Okay, final word imeenda, imerudi tena si final. Sasa tumeanza kusikiza mwingine.
Ah, si kwani yeye si referee, yeye si referee, yeye si referee.
Kwani walichagua the wrong person kumpea bendera?
But ni vile ako kwa line.
Ni referee. Z. Hiyo decision ilikuwa provoking. That's why hiyo mechi iliisha.
Ah, it's not all about nini.
Hata kama ungekuwa ndani ya hiyo game, mtu ameanguka.
Ah. Wacha nikuulize, so because wame nini mlete vita.
Cheki, mtu ameangushwa, si vita.
So because mmegeuziwa mlete vita.
In fact, hata ukipatana, I will quote the words of Mbakaya. Mbakaya is a senior, senior sports enthusiast.
Mpaka nani wa?
Ni wa AFC Leopards.
Ndio hiyo sasa. Sasa hapo
Sikiza, yeye Mbakaya hajailalia mahali.
sijakataa ile alia, but ni wa wapi?
Yeye alikuwa pale na I couldn't aja deny the fact that AFC Leopards play fans wali invade pitch.
Ndio hiyo.
Hiyo nao tuwezi deny, ni ilionekana, it was on in video.
Aha. Aha. Aha.
But nani alitoa vita?
Aha.
Kulikuwa na organized criminals, goons wenye walikuwa na specific type of pipes. Wewe unataka kuniambia ati unapatana na watu 20 wako na pipes za green, hawa si watu wamepangwa na wote ni wa Mara, si wa AFC. Sasa wanapiga wa AFC hadi madem. Yeye hata kitu anatakanga, yeye hata kitu anasema ni sikiza, sikiza ni
Unaona ukiongea hivyo, unaona ukiongea hivyo, uedit hizo picha za hawa senye walionekana. Uweke.
Nitazitafuta.
Eh, uziweke. Si wewe uliona lazima uziweke basi.
Nitatafuta. Nitatafuta. No, nimekuwa tu mtu.
Ah, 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 mimi nataka uiweke.
Sikiza, iko hivi. Nitatafuta, lakini nikikosa
Eh, utafute.
Na uquote tu huyo msee mwenye alisema hivi.
itabaki ikiwa allegation. Haina shida, iko sawa, iko kwa podcast, iko Spotify, haina shida, haina shida.
Alan, no, ale, haina sina sawa basi, sawa basi.
So hii mafans, mpira pia inakuanga ni game ya emotions. Umetufurahisha saa hii na pena, mtu mwingine pale kando amesema si pena.
Si mtu mwingine, ni referee mwenye anamsaidia, anasaidiwa.
Ah, wewe toka hapo wewe. Haya, wasa unataka Okay.
Ni referee mwenye anasaidia hapo kwa laini. Ndio nimekuuliza kungekuwa na nini?
Haya.
Kungekuwa na like si referee angekuwa anaangalia like mpaka laini offside nini?
Let's take for example, referee msee ameanguka amesema no, si nini. Alafu
Eh, sina change decision.
uongo, hai.
Uta change, uta change. Ala nikiwa hapo kwa hey, done.
Hakuna, sijaiona hiyo. Hiyo na sijaiona.
Ama tuulize Suzi kitu kama hiyo.
Director, tuko na director Mumupi. Hiyo decision ilikuwa mbaya.
Ay, ay, ay.
Na sikiza bado.
Nani kwanza yote hata example yenye umeonyesha hiyo ya foul hiyo.
But hiyo haina shida. Haina shida, haina shida.
Hiyo hata like you are sounding like you don't know football.
Ni sawa, ni sawa. But how can you be FKF Cup ruling over an FKF match alafu unapeleka kwa kesi ya game abandoned, nyinyi wenyewe bado mna make decisions? FKF nyinyi ndio mna run hiyo cup. Hii cup ni yenu.
So alipeleka kwa sports.
Hakuna, ni hawa bado wakatoa decision.
Check it, tufunge kipindi.
FKF wanapenda kujipeana, no.
Tufunge kipindi.
FKF wanapenda, na that's where wameshikwa bado kwa hii kitu ya matasi.
Hii ingine ni emotions wameleta.
Hata hii waliweka emotions.
Hii hajaleta, walienda wakakaa chini.
Kwa sababu gani? Wanasemaga ya kwamba AFC Leopards fans ni wanapendanga hii kazi. So walirule hii game in mind wakijua FC Leopards fans wanapenda vita na wanapenda kusumbua game.
Kama mngeingia au aseme au magoons wangepata nafasi ya kuingia.
Kwa nini walikuwa na viboko already?
Mlikuwa mbona mnaingia grau basi nyewe kitu cha kwanza?
Sikia, hawa goons walikuwa wamepangwa.
Okay, kama walikuwa wamepanga, okay. To assume walikuwa wamepanga.
Wakaambiwa ni aje hawa mafans wakileta nyokonyoko Piga kichwa.
Twasimu alikuwa amepanga, si ndio? Twasimu alikuwa amepanga. Mbona basi na nyinyi muingie alafu si mliwapata tu chance ya kuingia.
Msee, wewe unaweza anza kukaa mahali umetulia na kuna mtu ako na viboko hapo, si lazima hata wewe ujitetee.
Funga kipindi tuende.
In fact, watu wengine, it is alleged that watu wengine waliingia pitch kwa sababu walikuwa wanahepa kupigwa from the stands. Manu sababu ni kimtukia Gor when AFC ina rip.
Funga nilete. Mimi si mtu wa Gor. Mimi mbona maliza kipindi hata tuende.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kama unijui jina, wachana ball.